Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Man is not trusted.
Mwanadamu haaminiki.
It's not everyone seek Jesus.
Sio kila mtu anayemtafuta Yesu.
It's not everyone is waiting upon the Lord.
Sio kila mmoja anayemgoja Bwana.
Others are not ready to wait upon the Lord.
Wengine hawako tayari kumgoja Bwana.
It takes the kingdom of God to dwell in your heart
Inachukua ufalme wa Mungu kukaa ndani ya moyo wako ili kwamba
so that you can have the strength to wait upon the Lord.
ili uwe na nguvu ya kumsubiria Bwana.
It takes God's kingdom to be full in your heart.
Inachukua ufalme wa Mungu kujaa ndani ya moyo wako.
Nothing can drive you.
Hakuna cha kukuendesha.
No words can drive you.
Hakuna neno la kukuendesha.
And you don't care what is going around there.
Na haujali kinachoendelea huko nje.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Because the life of the man who loves God,
Maana maisha mtu anayempenda Mungu ni neno la Mungu.
it's a word of God. It's a word of God.
Neno la Mungu.
Always I'm telling my sons, I am a vessel.
Wakati wote nawaambia wanangu, mimi ni chombo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
And I'm example to you.
Na mimi ni mfano kwako.
Young the way I am. I said, what makes me to be here?
Nasema, nini kimenifanya nifike hapa?
My focus with Jesus.
Ni mlengo wangu na Yesu.
My commitment with Jesus.
Kujizatiti kwangu ndani ya Yesu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
You know, in this country,
Unajua katika nchi ya Tanzania kufanikiwa
to succeed, just alone moving there with Jesus,
peke yako ukitembea na Yesu unafika kiwango kama hiki,
you reach in this level, it's not easy.
sio rahisi.
It takes a sacrifice.
Inachukua kujitoa sadaka.
It takes a sacrifice.
Kujitoa sadaka.
Deep sacrifice.
Sadaka ya ndani zaidi.
Because as you know,
Kwa sababu kama unavyojua,
in the church,
kanisani,
just people to buy a viti vitatu, maybe viti vitatu au 10. Ukitoa mchango tu wa viti, watu wakiondoka, kama walikuwa 10 kanisani, Jumapili jana warudi watatu. Kuna mchango wa nini? Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But why?
Lakini kwa nini?
Because most of the time we are seeking help from people.
Kwa sababu muda mwingi tunatafuta msaada kutoka kwa watu.
And there's some people, they may look there with us.
Na kuna baadhi ya watu wanaweza kuonekana wako pamoja nasi, wako pamoja na wewe, wanakuwezesha, wakati ndani ya mioyo yao hawako na wewe.
They are with you. They are supporting you. Yet in their heart, they are not with you. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
Praise God, hallelujah. I want your heart to be full inside Christ.
Mungu asifiwe. Nataka moyo wako ujae ndani ya Yesu Kristo.
I want your heart to be full of the God's kingdom.
Nataka moyo wako ujae ufalme wa Mungu.
That's the only way you can rejoice.
Hiyo ndio njia pekee unaweza kufurahia.
That's why I'm telling the truth.
Ndio maana nakwambia hiyo kweli.
I said I was in the mountain. God is said, my son, preach the truth.
Mungu akasema, mwanangu, hubiri kweli.
Continue to preach the truth.
Endelea kuhubiri kweli.
The truth is, tell my sons and daughter,
Kweli ni, waambie wanangu na mabinti zangu,
there is no life in sin.
hakuna maisha ndani ya dhambi.
There is no joy in sin.
Hakuna furaha ndani ya dhambi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
There's no life in what?
Hakuna maisha kwenye nini?
There's life in sin.
Je, kuna maisha ndani ya dhambi?
Who find the life in sin?
Ni nani aliweza kufanya
When he commit a sin, he get life. Who here in the church?
ambaye akifanya dhambi anafurahia?
We know where we are coming from, all of us.
Nani hapa kanisani? Tunajua tulikotokea sote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together? That's why God is reminding us.
Tuko pamoja. Ndio maana Mungu anatukumbusha, kama unataka maisha mazuri, lazima kwanza tutubu na kumgeukia Mungu.
If we want a better life, we must repent first and turn back to God. Because the way to make us turn back to God is repentance.
Kwa sababu njia ya kumgeukia Mungu ni toba.
When we repent, praise God, hallelujah, the kingdom of God will dwell in our heart.
Toba, Mungu asifiwe. Ufalme wa Mungu utakaa ndani ya mioyo yetu.
When the kingdom of God will dwell in our heart, blessing will follow us.
Ufalme wa Mungu utakapokaa ndani ya mioyo yetu, baraka zitatufuata.
Who can stop blessing?
Nani anaweza kuzuia baraka?
Nobody can stop blessing.
Hakuna kuweza kuzuia baraka.
Are you hearing me?
Unanisikia?
That's why the people of Israel, they eat manna.
Ndio maana wana wa Israeli walikula mana.
We don't see devil holding the manna, stopping the manna to stop dropping from heaven.
Hatukuona shetani akizuia zile baraka. Hatuwezi kumwona shetani akizuia ile chakula cha kutoka mbinguni.
We don't see the devil there.
Hatumuoni shetani pale.
He fight them, we fight with them.
Alipambana nao, akapambana nao.
But he reached level God, he said, repent.
Lakini ilifika mahali Mungu akasema tubu.
Sasa Mungu alishuka katika wingu. Akasema mimi ni Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa rehema, mwenye huruma, si mwepesi nini? Wa hasira. Praise God. Niko tayari kuwasamea watu nini? Uovu wao. Are we together?
Tuko pamoja?
Na sitamhesabia mtu mwenye dhambi kuwa sio nini? Muovu. Praise God. Are we together? So meaning,
Kwa maana yake,
if in your life or in your journey with Christ Jesus,
Kama kwenye maisha yako na safari pamoja na Yesu Kristo kuna baadhi ya vitu fulani, lakini ujumbe kwako.
there are some fakata fakata, but the message for you, Jesus, he wants his kingdom to dwell in you.
Yesu anataka ufalme wake ukae ndani yako.
He wants his kingdom to dwell in you.
Anataka ufalme wake ukae ndani yako.
So the best way is to repent.
Kwa njia iliyo bora ni kutubu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The best way to do what? Is to repent.
Ujumbe ni kutubu.
Repent and get back to your position.
Tubu na urudi kwenye nafasi yako.
Repent and let God's kingdom dwell in what? In you.
Tubu na acha ufalme wa Mungu ukae ndani yako.
I said the way
Nimesema njia
that can make God's kingdom to dwell in you,
ya kufanya ufalme wa Mungu ukae ndani yako ni toba.
repentance. So we see manna
Kwa tunaona chakula cha mbinguni
and the quail dropping from heaven.
zinashuka kutoka mbinguni.
We don't see the hand of devil stopping it there.
Hatuone mkono wa shetani ukizuia.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaona ninachosema.
We don't see the hand of devil there.
Hatuoni mkono wa shetani pale.
You know, sometimes when you don't see things happening, just know something is wrong in you.
Unajua wakati mwingine unapoona vitu havitokei, ujue kuna kitu hakiko sawa ndani yako.
God is not a problem.
Mungu sio tatizo.
God is not a problem.
Mungu hana tatizo.
He is a good God.
Ni Mungu mzuri.
Even if you allow bad things to happen to you,
Hata kama ameruhusu vitu vibaya vikutokee, lakini yeye sio Mungu mbaya.
but it's not a bad God. He's a good God.
Ni Mungu mzuri.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unasikia?
Ndio maana ataweza kafika hatua ukampiga mtoto wako na kiboko. Mtoto mchanga kabisa, mtoto mchanga ana mwaka mmoja, kampiga kibao, kamfunya na mashavu. Praise God, hallelujah. Are you a bad mother?
Je, wewe ni mama mbaya?
Kuna wengine mlikuwa mnaonyesha watoto aking'ata tu ziwa, kibao chwa. Why?
Kwa nini?
Mtoto mdogo ana mwaka mmoja, ameanza tu jino la kwanza la pili, akinyonya tu aking'ata jino kibao unampiga. Why?
Kwa nini?
Unamfundisha hii tabia ni mbaya. Is it true?
Je, ni kweli?
Is it true?
Je, ni kweli?
Praise God, hallelujah. Yes.
Mungu asifiwe.
Mtoto wako mwenyewe ulimzaa miezi 9 na uchungu, na mwingine akafanyia mpaka operation. Praise God, hallelujah. Lakini kakung'ata ziwa tu, baada ya kumtoa kumwambia wewe using'ate tena, kibao chwa. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Ana mwaka mmoja, unataka tu uwe busy kazini, aanze kunywa maziwa. You are doing bad.
Unafanya kwa ajili ya ubaya?
Yeah, the same thing God.
Ndio, hicho hicho hata kwa Mungu pia.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Mungu asifiwe.
So he can use some circumstance to shape us, to keep us humble.
Tuko pamoja. Kwa anaweza kutumia hali fulani kututengeneza, kutufanya tuwe wanyenyekevu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
To make us a humble person.
Kutufanya wanyenyekevu.
Praise God. It's not a bad God, it's a good God.
Yesu Mungu mbaya, ni Mungu mzuri.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together? That's why you need to understand when God is, because God is your father.
Tuko pamoja. Ndio maana unahitaji kuelewa, kwa sababu Mungu ni baba yetu.
He can use some circumstance to teach us.
Anaweza kutumia hali kutufundisha.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are you hearing me?
Unasikia?
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because God, he don't want a man to be God.
Kwa sababu Mungu hataki mwanadamu aitwe Mungu.
God, he want to be God to remain God.
Mungu anataka aitwe Mungu na abakie kuwa Mungu.
Are you getting something?
Unapata kitu hapo?
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because what I need, the kingdom of God to dwell in your heart.
Kwa sababu nini ninachohitaji ni ufalme wa Mungu kukaa ndani ya moyo wako.
What you gain if you miss heaven?
Nini unapata ukikosa mbingu?
What you gain?
Nini unapata?
Praise God. Hallelujah. What you get if you miss heaven?
Mungu asifiwe. Nini unapata ukipoteza mbingu?
What do you get?
Nini utapata?
If heaven is living in your heart,
Kama mbingu zinaishi ndani ya moyo wako,
you will live heaven.
utaingia mbinguni.
If heaven is living in your heart,
Kama mbingu inaishi ndani ya moyo wako,
praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If heaven is living in your heart,
Kama mbingu zinaishi ndani ya moyo wako,
your life is in heaven.
maisha yako yako mbinguni.
If heaven is not living in your heart,
Kama mbingu haziishi ndani ya moyo wako,
let me be true to you.
acha mimi niwe mkweli kwako,
Hell is real.
kuzimu ni halisi.
Hell is what?
Kuzimu ni nini?
Is real.
Ni halisi.
The word of God cannot lie.
Neno la Mungu haliwezi kuongopa.
That's why when he say you will heal the sick,
Ndio maana aliposema utawaponya wagonjwa, tunaponya wagonjwa.
we are healing the sick. When he said you heal the sick, you deliver people and everything,
Aliposema utawaponya wagonjwa na kuwafungua watu na kila kitu, tunafanya hilo.
we are doing it. Why are you doing it?
Kwa nini tunafanya?
Because it's a confirmation of the word he speak.
Kwa sababu ni uthibitisho wa neno alilotamka.
That word is true word.
Lile neno ni neno la kweli.
So meaning, heaven is real.
Kwa manake mbingu ni halisi.
Heaven is what?
Mbingu ni nini?
Are you agree with me?
Je, unakubaliana nami?
Heaven is real.
Mbingu ni halisi.
Praise the Hallelujah.
Mungu asifiwe.
And the hell is what?
Na kuzimu ni nini?
Is what?
Ni nini?
Is real.
Ni halisi.
To enter in heaven is free,
Kuingia mbinguni ni bure
and to enter in darkness is free.
na kuingia kuzimu ni bure.
There is the way to enter in darkness.
Kuna njia ya kuingia kwenye giza na kuna njia ya kuingia mbinguni.
There is the way to enter in heaven. The way to enter in heaven
Njia ya kuingia mbinguni
is to remove the things of the world in your heart and to welcome God's kingdom to dwell in your heart.
ni kuondoa vitu vya dunia hii ndani ya moyo wako na kukaribisha ufalme wa Mungu kukaa ndani ya moyo wako.
So the way to enter in hell is a free way.
Kwa hiyo njia ya kuingia kuzimu ni njia bure kabisa.
Is doing evil.
Ni kufanya mabaya, kufanya maovu kwa kadri uwezavyo.
Doing evil better you can. This is a bridge
Hiyo ndio daraja ya kuingia kuzimu.
to enter in hell. Are we together?
Tuko pamoja?
So don't live like there's no hell.
Kwa usiishi kama vile hakuna kuzimu.
No.
Hapana.
Hell is real.
Kuzimu ni halisi.
And the bridge to enter in hell
Na daraja la kuingia kuzimu ni maovu unayofanya.
is the evil you are doing. That's the bridge.
Hiyo ndio daraja.
Are we together?
Tuko pamoja?
And the bridge to enter in heaven, the good things you are doing, that bridge to enter in heaven.
Na daraja la kuingia mbinguni ni mema unayofanya. Hilo ndo daraja la kuingia mbinguni.
Easy.
Rahisi sana.
Praise God. Easy.
Rahisi sana.
Praise God. Yeah.
Mungu asifiwe.
In these two ways,
Katika hizi njia mbili
always are tough.
wakati wote ni ngumu.
Praise God. Yeah.
Mungu asifiwe.
To do good every time is tough.
Kufanya mema kila wakati ni ngumu.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
And to do evil every, every day is very hard.
Na kufanya mabaya kila siku ni ngumu sana.
If you want to know it, go for those women though they are selling their body, they will tell you.
Kama unataka kujua, nenda kwa wale wanawake wanaouza miili yao, watakwambia.
They will tell you how tough is.
Watakwambia jinsi gani vimekuwa ngumu.
It's very tough.
Ni ngumu sana.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Go for those who drunk.
Nenda kwa walevi huko.
They will tell you how tough.
Watakwambia namna gani ilivyo ngumu.
Are you hearing me?
Unasikia?
There's a way.
Hiyo ndio njia
Falling down.
ya kuanguka chini.
Praise God, hallelujah. Anaanguka chini, anajikojorea. Praise God, hallelujah. Mtu mzima anafanya mwana mtu mzima.
Mungu asifiwe.
Why?
Kwa nini?
That is the way to enter in hell.
Hiyo ndio njia ya kuingia kuzimu.
That's why if you have your brother is a drunkard, if you have your sister, she's not born again, pray God's grace.
Ndio maana kama una kakako ni mlevi, kama una dadako hajaokoka, omba neema ya Mungu.
Pray grace of salvation.
Omba neema ya wokovu.
Don't say shauri yako.
Usiseme shauri yako.
No.
Hapana.
Your prayer can change.
Maombi yako yatambadilisha.
Your prayer can change.
Maombi yako yatabadilisha.
Your prayer can change.
Maombi yako yatabadilisha.
Your prayer can change.
Maombi yako yatabadilisha.
In every prayer you are praying,
Katika kila maombi unaomba,
if you believe, because believing is a way to send your prayer to God.
kama ukiamini, kwa sababu kuamini ni njia ya kutuma maombi yako kwa Mungu.
Praise God, yeah.
Mungu asifiwe.
And the believing is a way to bring the answer from God.
Na kuamini ni njia kuleta majibu kutoka kwa Mungu.
So what send your prayer is believing.
Kwa nini kinachotuma maombi yako kwa Mungu? Ni kuamini.
What bring the answer?
Nini kinacholeta majibu?
Believing.
Ni kuamini.
So every prayer you are praying and you believe, we reach there in heaven.
Kwa kila maombi unaoomba na ukiamini, yatafika mbinguni.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The power of faith or the power of believing
Nguvu ya imani na nguvu ya kuamini
bring the answer from the throne of God.
inaleta majibu kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why when we say, be healed,
Ndio maana unaposema pokea uponyaji,
someone is getting healed.
kuna mtu anapokea uponyaji.
Why?
Kwa nini?
Faith.
Imani, kuamini,
Believing. Believing.
kuamini,
Praise God. Believing.
kuamini.
That's why when I say repent, because I want that power of sin
Ndio maana ninaposema tubu, nataka hiyo nguvu ya dhambi ndani ya moyo wako ife.
In your heart to die. Praise God.
Mungu asifiwe.
Why I'm saying it?
Kwa nini nasema hivi?
Because I want that power that is driving you to commit a sin
Kwa sababu nataka hiyo nguvu ambayo inakuendesha kufanya dhambi inakufanya kuwa mtu mbaya, wakati wewe ni mtu mzuri.
is making you a bad person. Yet you are a good person. Must die that power.
Lazima ife hiyo nguvu
Pray so that you can be free.
ili kwamba uwe huru.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
You are a good child of God.
Wewe ni mzuri, wewe mtoto wa Mungu mzuri, ni mzuri,
You are good. You are beautiful before God.
ni mzuri mbele za Mungu.
Where is your beauty now?
Uzuri wako uko wapi sasa?
Sin is the cause of the problem.
Dhambi ndio chanzo cha matatizo yako.
Sin is the cause of the problem.
Dhambi ndio chanzo cha tatizo.
I say, if I'm a man of God,
Nasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, nitasimama hapa na kukuchochea wewe
I will stand here and provoking you, preaching something that pleases you.
kuhubiri kitu ambacho kitakupendeza wewe.
My calling is foolish.
Wito wangu umekwisha,
Is foolishness.
ni upumbavu.
Because the joy of the man of God, the true one, is to teach the truth of God.
Kwa sababu furaha ya mtumishi wa Mungu aliye mkweli ni kuhubiri kweli ya Mungu.
No truth of Jesus,
Hakuna kweli ya Yesu, hakuna maisha ndani ya Kristo Yesu.
no life in Christ Jesus. I have seen success in Christ.
Nimeona mafanikio ndani ya Kristo.
I've seen.
Nimeona.
I've seen success in Christ.
Nimeona mafanikio ndani ya Kristo.
Young the way I am.
Kijana kama vile nilivyo, nimeona.
I've seen it. That's why still I'm teaching you
Ndio maana bado naendelea kukufundisha
to say life is in Christ only.
kusema maisha yako ndani ya Kristo peke yake.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.